Huu. Hata mimi nilikuja, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na macho.
Nakumbuka ukiwa huko.
Uliniombea lakini ilichukua karibu 3 days ndio nilipona.
Aha.
Alafu ndoa yangu tena ilikuwa na shida. Sasa ilianza hivi, siku ya Monday bwanangu anaendanga soko Butere. Sasa after kumaliza kuuza, ni kama alikuwa anataka kuanza kuenda kwa mambo yake. Tumbo sasa ndio hiyo ikaanza. Aliuma na tumbo kitu saa 2:30 ameingia kwa nyumba yeye.
Yeye
Akaniambia tumbo imenileta sana. Wiki moja tumbo tu ilimfanya maneno. After tu akimaliza tu kuuza hivi na tumbo inaamka.
Tumbo inaanza kuuma tena.
Hivyo na analisha tu vizuri. Akiingia kwa nyumba hivi na ametulia.
Akiingia kwa nyumba ako sawa.
Hivyo tu.
Ninakupa roho leo. Mume wake akienda nje ama mke wake akienda nje, aende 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 aende. Aombe na kichwa, aombe na tumbo, sema uwe. Akifika huko unatokea giza, stima imetolewa mpaka toke ya giza, unatokea giza ghafla. Stima hakuna, hakuna stima, hakuna mita boksi, mita yenyewe imehama. Tumesema leo ihame.
Sasa pasta, siku ingine tumbo ikipoa, meno ndio hiyo.
Meno
Ni meno na tumbo hivyo. Sasa saa hii hata hana amani.
ana amani.
Akienda tu mahali, akishamaliza mambo ya soko ndio huyo kwa nyumba.